Inakuwaje mshikaji wangu, mwanangu wa dhahabu, ambaye wewe na mimi tayari tumeshakula kiapo kwamba lazima nikuhudumie na zile zote kali za entertainment, yani zio bongo hata nje pia ya bongo. Mimi huwa napenda pale unapofurahi kupitia na hizi kali zote za entertainment, na ili wewe ufurahi lazima mimi nikutafutie kali, na ili nipate kali wewe ufurahi. So point ya msingi ni moja tu, make sure kila saa, kila dakika, kila sekunde unaingia YouTube channel ya Global TV, una subscribe, una like, pia una comment. Comment yako inanipa nguvu kubwa sana kutafutia zile kali zote za entertainment. Yani ukilike, ukisubscribe, mimi napata nguvu kubwa kweli ya kufanya hivi vyote uburudike. Kwenye kali leo mshikaji wangu ninaye Sholo Mwamba, Mwamba Geu. Sholo Mwamba leo nimekutana naye nikafanya interview. Sholo, inakuwaje bro?
Weshikilia chini kwa chini mwendo wa singeli, basi tena mguu mmoja kushoto mwingine wa kulia, isiutaka mwenyewe isambona unalia. Hey, hapa sauti ya Sholo Mwamba, Mwamba Geu chuma nondo stili waya nondo Mjerumani, au sio? Unatazama Global TV hapa, au sio? Nganganga imetet kamba inaga ushamba na mshamba hizi kuelewa. Hata kama ukielewa utakuwa chelewa kufika mjini. Usitoke baba, angalia Global TV nganganga.
Hadithi zilizopo mtaani ni kwamba singeli, yani muziki wa kisingeli kama umedrop hivi. Tatizo ni nini?
Ya kitu ambacho kinatufanya kudrop au kushuka chini katika mziki wa Kisingeli. Unajua mziki wa Kisingeli wengi wao sana ambao tunafanya mziki huu hawana maarifa yale ambayo kusema ni akili nyingi sana, au sio? Wengi wao sana tunajua tu mziki ukifanywa tu mtaani utakuwa mkubwa, au sio? Lakini mziki una social media. Mziki unajua kuna kusapoti kazi yako, au sio? Umeona, kwa mfano mimi naweza kuwa na kazi yangu, umeona ukampa kama vile tuseme mama Khadija Kopa, ukamwambia bwana mama nipostie kazi yangu. Khadija Kopa katika social media na watu wengi. Kwa maana hata mimi ninapoposti kazi yangu kumpeleka Khadija Kopa, naye anapoposti katika akaunti yake watu wangu wanaongezeka. Kwa maana wengi sana wa Kisingeli tunaofanya mziki huu hatuna maarifa yale. Umeona, ndio maana kuna kopo mziki kama vile unaona kama unafifia, mziki unasikilizika sana Uswahilini. Lakini kama tunaongeza juhudi na kuingia katika akaunti katika social media, watu wangu wa Visingeli na waimbaji wetu wa Visingeli, basi mziki una utabamba, tutakupa katika nafasi yake ile ile. Lakini kusema ukweli, kitu ambacho kinatusimamisha watu wa Visingeli, social media hawajui, yani hawajui maana ya social media. Kwa maana hiyo wapo wengi sana mtaani wanafanya kazi zao yani kihali ya chini, hawafanyi kihali ya juu. Ndio maana mpaka leo unaona kuna Manifongo, kuna Sholo Mwamba. Umeona? Na sisi watu wawili hatuwezi kupeleka mziki kweli kwa mkubwa. Inabidi tuongezeke wasanii tuwe wengi, kama unavyoona Bongo Flava, unavyoona taarabu na unaona miziki mingine yote, kuna wasanii wengi. Lakini ukiangalia Kisingeli watu wanaosikilizika ni wale wale tu, si Msaga Sumu, si Sholo Mwamba. Kwa maana hiyo naomba ni watu ambao tulikuwa mtaani, wadogo zetu, wakubwa wenzangu ambao wanafanya mziki huu, tuingie katika social media ili tukufanya mziki wetu kukua mkubwa.
Nimewahi kusikia wana Bifu na Manifongo na bifu lenu limefanya mpaka muziki wa kisingeli drop, ni kweli?
Mimi na Manifongo kusema ukweli, mimi kama mimi sina bifu na mtu.
Haya, kaeni chini, kaeni chini.
Mimi ninachofanya ni kazi zangu na maisha yangu. Sio kwa sababu mziki ni kama maisha yangu ambayo yananizunguruka katika jamii nzima, au sio? Kwa maana nikisema eti na ugomvi na mtu katika jamii inakuwa sio vizuri.
Tukae chini, tukae chini wanafunzi wote, tukae chini.
Mimi sina bifu na mtu, mimi nafanya mziki wangu, na ukisema mziki wa Kisingeli umeshuka, nakataa kabisa.
Hem, tusikilizane, tukae chini. Popote ulipo, acha kelele, tukae chini.
Mziki upo katika nafasi yake ile ile, Kisingeli kama Kisingeli. So wajua, na wanamuziki wa Kisingeli tupo wachache.
Hapo nyie, naomba tukae chini.
So wajua, na ndio maana inaonekana kama vile sijui mziki kama unapoya poya. Ninachohitaji ni wasanii wengine kama wapo mtaani, kwa sababu Kisingeli imetoa ajira kwa watu wengi. Kwa hiyo kama kuna watu ambao wapo mtaani wajitokeze, waimbe Singeli, waende kwa producer wakubwa kama kina Mesen Selekta, so wajua, ili waweze kufanya mziki internationally kwenda juu kabisa.
Vizuri.
Tunajua, lakini kama kuna mtu ambaye anasema mziki umefifia kwa ajili ya Sholo Mwamba na Manifongo, hizo ni kauli tu ambazo ziko mtaani, lakini kitu kama hicho hakiwezi kutokea katika maisha kama haya mziki.
Bwana, tuko vizuri. Wakati teacher wanawatafuta hao, naomba nitoe zawadi kwa hawa mmoja wao ambaye amefanya vizuri kwenye performance.
Ya mimi na Manifongo tulikutana kama vile marafiki na tuliishi kama marafiki na ilizidi kama ndugu kabisa.
Wanaosema huyu watoe zawadi. Haya, geukeni sasa mbele.
So unajua, umeona, kwa sababu tena ukija kusema eti nina beef naye, sina ugomvi naye, inakuwa sio fresh, unajua.
Naanza tena. Simgusi.
Lakini mimi niliishi naye kama ndugu, kama rafiki, ila kuna vitu tu fulani ambavyo vilivyotokea katika maisha ya mziki.
Nachukua begi langu naliweka juu ya kichwa chake.
Ndio maana mimi na Manifongo mpaka leo yeye amekaa upande wa kushoto, mimi nimebaki upande wa kulia.
Anayesema huyu tumpe begi kwa niaba ya kucheza vizuri, mikono juu.
Watu wengine wanasema singeli ni uhuni, wewe unaliongeleaje hivi?
Ya swala kubwa ambalo linatokea katika swala la uhuni, umeona, au sio? Uhuni kama uhuni, au sio? Unajua muuni hata unakuta hata mzee ni muuni, lakini akili yake anapokuwa katika kazi yake hawezi tena kuleta swala la uhuni. Uhuni utabaki nyumbani na katika kazi utaleta kazi. Umeona? Kwa maana mtu anayefanya Kisingeli akasema kinakuwa katika uhuni, tuangalie hata sisi, je, tunapokuwa katika kazi zetu, umeona, tunaleta uhuni? Umeona? Kwa hiyo mazingira jinsi yalivyokuwepo, ile inakopo ni desturi tu ya mtu mwingine ambaye anajua watu wao wametokea Uswahilini, Na maisha yao ni duni. Kwa hiyo anatuweka sisi katika kundi la Uswahili, umeona, au la kiuni. Lakini kwa mazingira jinsi yalivyokuwepo, kwa heshima na taazima, kwa sisi ambao tunajua thamani yetu ya mziki na mziki ni nini, huwezi tena mziki wa kupeleka katika uuni. Kwa hiyo mziki lazima utauweka katika international. Kwa hiyo mtu anayesema mziki wa Kisingeli ni uuni na maisha yetu ni ya kiuni, hapana, swala hilo hakuna katika maisha.
Sholo, mimi najua Muna ni meneja wako, lakini kuna story mtaani kwamba una date na Muna, yani unatoka kimapenzi na Muna. Ni kweli?
Haya maneno yalikuwepo kweli, yametoka kweli, umeona, kama kabla mwanzo, hata mwanzo kabla ya Muna Love kuwepo na Sepetu, tunajua mpaka kuja kugombana hivi, wengi wao walikuwa wanajua mimi natembea na Sepetu, umeona, au sio? Lakini mimi Sepetu nilikutana naye tu katika mazingira ambayo yaliyokuwepo, au sio? Umeona, tuliheshimiana kama mtu na dada yake, kama mtu na rafiki yake, kama mtu na bosi wake. Baada Sepetu kuja kukorofishana kidogo na Muna Love, nimebaki na Muna. Kwa hiyo hata watu wengi sana wanaona Sholo Mwamba vipi? Mbona yupo sana Bennett na Muna Love? Si unajua Muna Love mimi namheshimu kama bosi wangu, kama mama yangu, kama mama Patrick mwenyewe napenda kumwita. Kwa hiyo namheshimu katika maisha yangu ya kimziki, nawapenda sana. Si unajua, kwa maana hiyo akitoweza kuja kutokea kitu kama hicho katika masuala hayo, si unajua nampenda sana Muna Love, namheshimu kama bosi wangu. Kwa hiyo hakuna kitu chochote ambacho kinahusiana na mahusiano ya mapenzi mimi na Muna Love 100.
Ukola Mwenyezi Mungu, furaha yangu huja pale ambapo nahakikisha kweli nimekupenda zile zote kali za entertainment ambazo mimi nakuahidi nikiwa kama mwanao wa dhahabu. So furaha yangu huja pale napokuwa tayari najua ninazo zile zote kali ambazo nimekuahidi mkononi. So ahadi yetu itaendelea. Wewe ni mwanangu wa dhahabu, mimi ni mwanao wa dhahabu. Sikuangushi kwenye hili. Hakikisha kila saa, kila dakika, kila sekunde unaingia YouTube na subscribe kwenye YouTube channel ya Global TV Online kwa matukio mengi yanajiri duniani, kwa habari zote. Hakikisha kila saa, kila sekunde, kila muda na tembelea website ya globalpublisher.com. Mambo yote yanajiri duniani utakuwa unakutana nayo humo. Asante zangu kubwa zinaenda kwa timu yangu. Hii ni timu yangu ambayo inahakikisha kila siku tunapata zile zote kali za kukupatia wewe kupitia hapa hapa Global TV Online. Hii ni timu kali yenye upendo mkali ya kukutafutia zile zote kali za entertainment kupitia hapa hapa Global TV Online. Naanza na Musa Mateja, Amani Madebe, Sandra Brown, Hilary Daud, Edwin Lundege, Kelvin Shayo pamoja na Aziz. Shout out for you guys, mmeitisha sana. Nyinyi ni timu kali, mnaandaa kali zote zinazopitia hapa hapa Global TV. Wewe cha msingi fanya kila saa, kila dakika, kila sekunde, nenda YouTube channel ya Global TV Online, subscribe, like, comment. Hiyo itanifanya mimi ni kuhudumia habari kali za entertainment kila saa. So wewe, mimi sikuangushi. Wewe ni mwanangu wa dhahabu, mimi ni mwanao wa dhahabu.